Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. E bwana, tupo na DC pamoja na leko lebo ya KONDEGANG, KONDEGANG Music Worldwide. Hiyo ndo leko lebo ya Harmonize ambayo ilianzishwa tarehe 10 mwezi wa 10 miaka miwili iliyopita, na siku ya leo wameweza kusherehekea, tunaweza kusema kwamba wanasherehekea kutimiza miaka miwili toka leko lebo imefunguliwa. Mpaka sasa alianza Harmonize akamweka Ibra, baadaye wakaja kina Country Boys, mpaka sasa wapo wasanii watano na uongozi tofauti tofauti na kina Mwijaku wakiwa kama wasemaji, wakina Chibaba kama wasemaji. Hiyo ni timu ambayo Harmonize anawakubali sana, kina Mwijaku, Chibaba, kina Dora, ni watu ambao kina Jembe ni Jembe, ni watu ambao wamepambana na yeye mpaka kufikia hapo alipofikia sasa hivi. Ndio maana hata pia ukipita kwenye page ya Instagram kule kwake Harmonize ameweza kuwaposti watu tofauti tofauti. Ameweza kuwaposti kwanza hapa list ya watu ambao kawaposti. Kabla sijaletea alichokisema Mwijaku, ameposti yeye akiwa na yule Mjerumani, akaposti picha ya hawa sijui ni nani jamaa simpati, akamposti pia huyu mpiga picha, akamposti Jembe ni Jembe, akamposti Majizo, akamposti au dada yetu, akaposti Kadora, alafu akamposti Hechibaba, akamposti Mwijaku na wengine wengi. Hao ndo watu ambao waliweza kupambania kuweza kufikia au kuifikisha lebo ya KONDEGANG hapo ilipofikia sasa hivi. Wakina Majizo, Hechibaba na wengine wengi. Sasa Mwijaku yeye amekuja kuandika ujumbe hapa, ujumbe ambao anaungana na Harmonize kusherehekea siku hii ya lebo yao kuweza kutimiza miaka miwili. Mwijaku naye amekuwa ni miongoni mwa watu amekuja kuandika ujumbe hapa. Anakuja kusema kwamba ujumbe huu wa Mwijaku amekuja kusema kwamba anashukuru sana kuwa miongoni mwa watu au ambao wapo kwenye KONDEGANG Music Worldwide. Anashukuru sana Mwijaku na kaja kuandika ujumbe mzito sana na mrefu hapa. Siku zote tunafahamu Mwijaku yeye Harmonize ndo msanii anayemkubali sana. Mwijaku kaja kusema kwamba Mwenyezi Mungu amegawa talanta kwa kila mtu. Mwenyezi Mungu amegawa talanta kwa kila mtu, lakini Mola wetu hubariki jitihada. Ndio maana mwenye karama asiye na jitihada huzidiwa na mwenye jitihada asiyekuwa na kipaji. Haya ni maneno ya Mwijaku. Anaendelea kusema kwamba, anasema kwamba Mwenyezi Mungu amegawa talanta kwa kila mtu, lakini Mola wetu hubariki jitihada. Ndio maana mwenye karama na asiye na jitihada huzidiwa na mwenye jitihada asiyekuwa na kipaji. Akaendelea kusema kwamba jitihada huzalisha bahati na bahati hutengeneza mvuto na fursa. Sasa kwamba pichani ni logo ya KONDEGANG au logo ya KONDEGANG. Chuni ameandika chuni, lakini kwa ni chini ya CEO Harmonize aliamua kuwasaidia vijana wenzie kupitia mziki wake. Harmonize anapokea mapato ya euro 75,000 kutoka kwenye mziki wake binafsi. Kwa pesa za Tanzania ni sawa na shilingi milioni 199 na laki nane na elfu sabini na tano kwa mwezi. Hizo ndo pesa anazozipata Harmonize kwa mwezi. Mwijaku anasema kwamba Harmonize anapokea mapato ya euro 75,000 kwa mwezi kutoka kwenye mziki wake binafsi kwa pesa za Tanzania ambayo ni sawa na milioni 199 na laki nane na elfu sabini na tisa na mia tano kwa mwezi, ndo pesa ambazo anaingiza Harmonize kwenye mziki wake. Akaenda kusema kwamba ametoa albamu moja ina hit song 10 nje ya albamu yake. Ametoa albamu moja na hit song 10 nje ya albamu yake katika umri wa miaka 30 tu. Kalama haiwezi pata njia bila imani, shauku, njaa ya kujifunza na tamaa ya kibidii imemfanya Harmonize aweze kufanikiwa zaidi na kufika mbali. Akaenda kusema kwamba Harmonize hakuchagua sanaa ya mziki, ila sanaa ya mziki ulimchagua yeye. Ndio maana miaka miwili iliyopita alianzisha lebo yake na leo kafanikiwa. Huyo ni Mwijaku jamani. Kwa hiyo pesa ambazo anaingiza Harmonize kwa mwezi ni almost karibia, nitaweza kusema kwamba ni kama karibia milioni 200, kwa sababu ni milioni 199 na laki nane elfu sabini na tisa na mia tano. Kasoro tu hapa ni kama laki moja hivi na elfu ishirini na tano, 125,000 kufika milioni 200 pesa anaingiza Harmonize kwa mwezi. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Akasema kwamba hashtag day, hashtag happy anniversary, hashtag KONDEGANG for life, hashtag hatukufundishi, hashtag ask Mwijaku. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa Mwijaku DC.
Unasema kwamba Mungu akamfanyia wepesi lebo ikakue kubwa duniani na anapambana sana kijana. Mungu aendelee kumlinda na afike mbali zaidi ya hapo. Unasema kwamba umesahau na kabla ya kupewa njia na maharamia ambao leo wameonekana si lolote si chochote kwako. Haya bana, kumbukeni fadhila alikotoka ni wapi kabla ya kuja kuwa na jina hilo la Harmonize. Unasema kwamba kumbe na hii ni lebo jamani, nikajua ni kikundi cha wahuni, maana sijaona hata msanii mmoja kwenye tuzo za kimataifa. Hasa leko lebo gani hii jamani? Timu Mondi hawa. Timu Wasafi wanakwambia kumbe na hii leko lebo, kumbe na hii ni leko lebo, kwa sababu hata sijaona msanii huyu yupo kwenye tuzo zozote za Afrima, hajatajwa kwenye kategori yoyote, hata msanii hata mmoja. Kwa anasema kwamba kumbe na hii ni leko lebo, anashangaa wakati anajua kabisa, ila tu makusudi anaonyesha kwa anataka kuwakera watu wa Konde Gang. Wanasema kwamba like my video to me back. Okay, matangazo. Huyu anasema kwamba anasema aje huyu, kama salute sana kaka, salute sana kwako kaka Harmonize. Hamo wa Insta umepambana mmoja kama mlikuwa 100. Mwenyezi Mungu akutangulia katika shughuli zako za mziki, usipende kiki na madrama kama ya Diamond Platnumz. Wewe pambana kivyako, ukimwamini Mwenyezi Mungu utafika mbali zaidi. Unasema kwamba sasa mavi yako mpe tuzo, si unasemaga ana uwezo mkubwa, mpe tuzo tumuone kama kweli anastahili kupewa tuzo na ni msanii mkubwa. So keep moving bro, Mwenyezi Mungu kakupangia na utafika mbali zaidi brother, endelea kupambana. Unasema kwamba hiyo ni lebo au ni kikundi cha wavuta? Hapana. Unasema kwamba Mungu yupo pamoja naye. Let's go bro, Konde Gang for everybody. Hope one day watakuheshimu tu na watajua hawajui wewe ndo jeshi. Yeye ndo jeshi na Mungu ataendelea one day atazidi kumpa zaidi na zaidi endapo Mungu akiamua, kisha kuandikia riziki hakuna kuja kuipinga. Unasema kwamba oh, wow, so amazing, bado sana lakini kufika kwenye level za kina Mondi. Nasema kwamba on point Mwijaku, hata mimi napambania kampuni yangu ya kudesign website na kuhosti, naamini one day nitakuwa shuhuda kama Konde Gang, trust me. Wanasema kwamba comment hapa ni vimbe Mwijaku, akaja ka comment, naona si vikuja jamaa kishavimba. Wanasema kwamba hongera sana ise brother, Mungu aendelee kukuweka sana na kulinde zaidi ya hapo. Naamini kabisa umeandaliwa, umeletwa kwa ajili ya kukomboa sanaa ya Bongo Flava. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza lakini kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Ja akibless.